Akasema, waman yaasi llaha wa rasulahu, yule atakayemuasi Allah na mtume wake, wayataadda hududahu, na akachupa mipaka yake. Kuchupa mipaka ya Allah ni vipi? Ni kuiba, ni kuzini, kunywa pombe na machafu mengine. Mtu akafa nayo haya bila kutubia, hakutubia akarudi kwa Allah akawa safi, akafa nayo madhambi haya, huku ndiko kuchupa mipaka ya Allah. Wayataadda hududahu, akaichupa mipaka ya Allah, yudkhilhu naran khalidan fiha, mtu huyu ataingizwa motoni khalidan fiha, akae humo milele na milele. Kwamba innal ahda kana mas'ula, ahadi ni yenye kuulizwa. Utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, umeswali vipi, umefunga vipi, umekaa vipi na wazazi wako wawili, umekaa vipi na majirani zako, umeishi vipi. Utakwenda kuulizwa, utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo haipatikani kwa kutamania tu. Pepo ya Allah haipatikani kwa kutumania kwamba wewe watamani pepo halafu hufanyi yale ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kukupeleka kule peponi. Umekaa wewe ni mvivu namba moja, hufanyi ibada, unafanya machafu, halafu unatamani pepo. La, ndugu Waislamu, tunatakiwa si matamanio yetu yaambatane na matendo yaliyokuwa mema. Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa, tujiepushe na makatazo yote kikamilifu, basi tutaweza kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake, na atatuingiza katika pepo yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
إلهي واسع الكرم.